Haya sasa, Kadala Memba nimewambia nauza majogoo ya Sasso. Wenzenu wanatoka Dar es Salaam wanakuja kuchukua mbegu ya majogoo ya Sasso. Naposema majogoo, majogoo hasa mazinga, mbegu bora sana. Ukimpandisha temba wa kike akataga mayai, anakutagia Sasso wengine hapo nyumbani. So agiza jogoo lako sasa ili upate mbegu bora. Unanisoma? Si unaona? Wewe ukiangalia paja kama hili, unafikiri huyu jogoo ni wa kawaida? Paja kama hili. Hili paja unafikiri jogoo wa kawaida? Mtu akila hili paja wala ongezi kipande kingine cha nyama, ameshatosheka. So wewe agiza jogoo lako, majogoo yako, njoo uchukue. Kama unakuja kuchukua majogoo mengi, beba na tenga kabisa, au utume hela tukununulie matenga ya kubebea, sawa? Mambo ndo kama hivi, tushaanza mambo yetu, tushaanza. Tushaanza mambo yetu. Lazima tufuge lakini tule. Mfugaji fuga kuku, kula kuku. Usile kuku anayeumwa, kula kuku mzima. Kula kuku mwenye afya yake. Chagua lindonga, unasikia? Mngoni anakuambia lindonga, yani chagua lidoda, sawa? Chagua jogoo mkubwa, chagua kuku mkubwa. Kula kuku na familia yako. Usijinyime, maisha ni mafupi ndugu zanguni. Shauri yako. Ukikata moto ndugu zako ndo watakuja kuchinja hao makuku wote wale wenyewe, alafu wala hata hawakusaidia hata kuweka maji. Hawakusaidia hata kuwapatia maji ya kunywa au kuku wakati unahangaika nao. So you better eat. You better eat. Fuga kuku, kula kuku. Sawa ndugu zanguni? Fuga kuku, kula kuku. Usile makuku yanayougua ugua huko ukapata na wewe mafua ya ndege, sawa? Mimi nawapenda sana. Madam Kadala hapa. Si unajua tena likizo hiyo, watoto wamekuja likizo. So wewe fanya mambo kama hayo. Agiza, mimi nitakuandalia mzigo mzuri kabisa, utakuja kuchukua mwenyewe utaenjoy. Sawa ndugu zanguni? Yeah. Kabisa kabisa. Naona kitu hiki. Naona kitu hiki. Yaani hakuna mbambamba wala kokoro. Kwa hiyo wewe agiza jogoo la mbegu likukalia hapo nyumbani likuzalishie Sasso. Kama unapandisha kwa Sasso, sasa atataga mayai, yale mayai unaenda kumwekea kuku wa kienyeji anatotoa, unapata masaso kibao. Yaani kama Sasso kwa Sasso akitaga ndo vizuri zaidi. Sasso kwa Sasso akitaga ndo vizuri zaidi. Wanakuletea mayai alafu wewe unachukua wale kuku wa kienyeji unawatamisha. Anapokwenda kuangua vile vifaranga vyote vinakuwa vya Sasso. Unanisoma hapo? Haujachomoka? Ah, lazima uchomoke. Love you so much. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, sawa eh? Love you.